Mimi nilipotoka kwenye ukuu wa mkoa ndio nilipokuja kugundua ya kwamba msaidizi wangu aliyekuwa tena driver alikuwa akipaki gari, akilifika nyumbani anachukua gari, alafu anafunga bendera, anaandika pale RC, alafu anaingia kwenye biashara za watu kuambia RC kanituma. Wakiona gari na unguruma wanajua Makonda huko ndani ya gari, kumbe jamaa tapeli tu. Kwa unatoka kwenye nafasi watu wana hasira na wewe kwa utapeli wa mtu mwingine ambaye hata hukuwa unafahamu. Sio hivyo tu, inawezekana wewe unaletewa mtu, bwana bosi, huyu mtu ana shida moja mbili tatu, muone. Wakati wewe unamuona, kumbe kuna mtu kala hela, na akitoka pale anamwambia mkuu hajafurahi, kile kiwango ulichotoa cha dola 10,000 sio kikubwa, jambo lako lenyewe kubwa. Kwa hiyo anabadilisha maneno, na inafika hatua wewe unaonekana umechukua dola 50,000, alafu siku mnakutana naye jambo lako halijakamilika, anakuangalia usoni, anakusalimia akiamini ya kwamba ulishawahi kuchukua pesa yake na wewe huna taarifa. Anabaki kununa tu, jamaa hata amekula hela yangu afu jambo lenyewe halijaenda, na matokeo yake anakuchukia wakati wewe haujui. Ninaomba kwa unyenyekevu mkubwa tuitumie fursa hii, hasa wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha, kunetwork na viongozi wetu wenye viti wa bodi na wakuu wetu wa mashirika, na mahusiano haya yanaweza akaibadilisha Arusha na ukawa ni mkoa wenye wafanyabiashara wanaojivunia serikali yao kwa kuwa karibu nao kwenye nyakati zote. Baada ya kusema hayo, najua yako mengi mna mifano nayo, lakini tena niwahakikishie tumejiandaa na nyama za kutosha. Kwenye swala la nyama sina shida, ziko kuku za kutosha zaidi ya 500, mbuzi, kuna kondoo, kuna nyama ya ng'ombe. Kwa hiyo ukienda pale sema unachotaka kula, usile kilichoko pale. Unaweza ukala nyama ya kondoo alafu kesho kaniambia tumbo linakuuma, kumbe wewe umezoea nyama ya mbuzi. Kwa hiyo naomba ukienda pale omba kabisa, mimi nataka nyama ya kuku, na tumepata mchomaji mzuri wa Kihindi hapa, yeye tumempa tenda ya kuchoma nyama kuku kama 300 za kwake tu, na wale wanataka nyeupe zipo kama 200. Kwa hiyo ni fursa kwetu, lakini tuliamini kwamba tukiomba ndio tukaanza kula itakuwa na baraka zaidi. Na baada ya hapo hakutakuwa na MC wala nani. Utapiga stori zako, utamaliza kukutana na watu wako, mlango utakuwa wazi kurejea nyumbani ukiwa na furaha ya kwamba angalau umekutana na mtu uliokuwa unamtafuta. Ninao matumaini makubwa wafanyabiashara wa Arusha hamtaniangusha. Hebu naomba mikono wafanyabiashara wa Arusha kwanza. Jamani, naomba mikono, mikono, mikono wafanyabiashara wetu wa Arusha. Asanteni sana kwa kuja. Nina uhakika hamtatuangusha, na niliwaambia jana, leo sio siku ya kero. Hawa wazee wamechoka. Ukianza maneno mengi utawazuia na wenzako. Sema maneno yako machache. Kama una business card badilishana naye. Ikiwezekana chukua na kasefi kidogo kama kakumbukumbu, ili siku nyingine unamkumbusha kwa kumtumia pale kwenye nyama tulikuwa wote. Hapo vipi? Lakini maongezi yatafanyika baada ya siku ya leo. Baada ya kusema hayo, ningetamani mimi ni mwenyeji wa mkoa, lakini kuna mwenyeji wa mkutano. Ningetamani nimwite kakaangu Nehemia awasalimie, baadaye atanikaribisha dadangu katibu mkuu. Baada ya pale viongozi wa dini tunaingia kwenye nyama. Upande wa vinywaji viko vya aina zote, lakini kwa sababu mimi mlokole nimenunua maji bure. Vile vingine mchungaji wangu haruhusu kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo huko nitakuruhusu uende kwa imani yako. Kuna mocktail, kuna cocktail, kuna kila aina ya kinywaji. Lakini kwa mujibu wa Biblia nimeambiwa ninunue maji. Na mimi nampenda Mungu, nisingependa nikosana naye hapa duniani nikiwa na umri mdogo. Wangapi wananiunga mkono katika hilo? Baada.